IGP Simon Sirro pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni wamefika eneo la tukio Chanika kuwatembelea majeruhi waliojeruhiwa na kikundi kinachofahamika kama Panyarodi pamoja na kusikiliza kero za wananchi wa eneo hilo. IGP Sirro akizungumza na vyombo vya habari ameyasema haya.
Mimi hapa Chanika ni kwangu. Nina miaka 28 niko hapa Chanika. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji hapa. Niliposikia habari ya hili tukio nilipata tabu. Lakini najua historia ya Chanika. Na ndio maana kama mnakumbuka nilikazana sana tujenge kituo cha Chanika. Na ndio maana kama mnakumbuka nikasema lazima tufanye iwe wilaya ya kipolisi. Kwa sababu najua tabu ya vijana wetu hapa. Lakini niwape pole sana ndugu zangu kwa hiki kilichotokea. Lakini mimi sio msemaji, niwahakikishie. Mahali ambapo anatoka IGP kukuwa na uhalifu wa namna hii ni kumdhalilisha IGP. Narudia. Mahali ambapo anatokea IGP kufanya matukio ya ovyo namna hiyo ni kumdhalilisha IGP. Mheshimiwa Waziri ana mambo mengi ya kufanya, Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ya kufanya. Kwa nini tumpe shida ya kufikiria Chanika? Mimi niwahakikishie wanachanika wenzangu, hii ni changamoto, lakini hao vijana waliofanya najua tutawapata na mali iliyochukuliwa lazima itapatikana. Na bahati nzuri nilikuwa na wahoji baadhi yao. Kwa mfano huyu Yunus anachoeleza ni utoto tu. Ni kijana na miaka 13, 14. Ni kijana wa kwetu. Lakini walichofanya, wanakutana kwenye haya mapool table. Wanakutana kwenye viwanja vya mpira. Wanavuta bangi, wanakunywa makonyagi, halafu wanaenda kufanya hii kazi. Vijana wetu 10 wa Chanika walishiriki katika hili. Vijana kutoka Mbagala, vijana kutoka mjini Kariakoo, takriban vijana 21. Kwa ujumla walikuwa vijana 31. Na mali yetu iliyochukuliwa nyingi imepelekwa, siwezi kusema, lakini najua tumepata mahali pa kuanzia, tutapata majibu. Sawa sawa. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri. Bahati nzuri wanachanika wenzangu, mnajua mimi nikiweka mguu wangu mahala nasimamia sana swala la haki. Huwezi kutafuta televisheni yako alafu mtu wa hovyo hovyo anakuja kufanya mambo ya hovyo hovyo. Hii kwetu ni changamoto na ni fursa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikueleze jambo moja ambalo watu wa Chanika shida tulionayo ni moja. Baadhi yetu swala ni ubinafsi. Bahati nzuri umeizungumzia. Na hii nimepiga kelele sana ndugu zangu wanachanika. Askari nilioleta hapa Chanika ni wachache ukilinganisha na idadi ya watu wa Chanika. Kuziba hilo pengo ni swala la vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini Mheshimiwa Waziri, mtu anakuambia mimi na kitu gani, nitakuja kuibua kitu gani? Akiwa na nyumba yake, akiwa chumba chake, akamwambia changie shilingi angalau 1000, anasema wachangie matajiri. Kwa hiyo matokeo yake vikundi vya ulinzi shirikishi vinakuwa kwenye mtaa hakuna mtu. Sasa wanachanika wenzangu, kama kwenye mtaa hakuna mtu wakati wa usiku, kama mtaa hakuna vikundi vya ulinzi shirikishi, wenye mtaa watakuwa ni vibaka tu. Na huwa nawaambia ukienda maeneo mengine kwenye mitaa kuna vikundi vya ulinzi shirikishi, watatafuta mahala ambako hakuna vikundi vya ulinzi shirikishi, watakuja kufanya kama nilivyofanya. Sasa wametoka Mbagala wamekuja kutuumiza kwa sababu hatuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini sheria zipo ndogo ndogo. Nilikuwa namuuliza kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam, tuchukue sheria zile tuwashtaki wale wasiotaka kushiriki ulinzi wa umma. Maana ulinzi wa umma ni lazima. Ulinzi wa umma ni lazima. Sasa Mheshimiwa Waziri ametoka, alikuwa Zanzibar, karuka na ndege kuja hapa kuona tatizo. Ametumia shilingi ngapi serikali kuja hapa? Wewe kama wewe, ulinzi wa umma ni lazima na sheria zipo. Na hakuna ndugu zangu kitu kikubwa duniani kama uzima wako. Na ubahili huwa haulipi. Hicho kidogo ulichonacho Mungu kakupa ndicho hicho.
Habari ya kuona mwenzako ana kitu hiki unasema yeye ndio tajiri. Hao wakija waangalie habari ya tajiri. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Waziri, wengine wanasema mimi nina geti. Mimi na geti bana, na ulinzi wangu. Hao watu wakija 31 40, habari ya geti si kitu. Wataingia, watakushughulikia, utakufa, utaacha mapesa yako. Sawa sawa? Hebu makofi hapo. Lakini malizia maneno machache. Ningependa niyasikie haya maneno Burundi, Rwanda, lakini mahala anapoishi Sirro, alafu nafanya haya ni kunidhalilisha na Mheshimiwa Waziri, kunidhalilisha maana kesho utanipiga chini, alafu itakuwa balaa na muda wangu umekaribia. Naomba leo unihurumie, maana jamani wanachanika wenzangu, akikohoa huyu mzee mimi naondoka. Na nyinyi mnaona nilileta gari jipya hapa lilipata ajali, tunahangaika kupata gari nyingine. Sasa nikiondoka sisi tutakuwa wageni wa nani? Na hawa makamanda wameipata. Toka asubuhi nimekuja hapa, kuna maswali maulizo wameshindwa kunijibu. Kwa sababu na mimi nina nafasi ya kuwapiga panapohusika. Tena nilikuwa namwambia hii kanda maalum ya Dar es Salaam wanaitaka watu wengi pia. Kwa hiyo watu wetu kuendelea kuumia na we upo sio ni sababu. Nilikuwa namwambia na RPC wa Ilala, watu wetu kuendelea kupata shida we upo sio ni sababu. Na ndio maana mimi nakuomba radhi mzee. Radhi chonde chonde, hii imetokea nitajirekebisha.